Hello mwana wa Afrika, mwana wa bara jeusi, bara la watu na nguvu zao. Ni mimi Grandmaster Sure Coco de Coco, kiongozi wa pili wa hekalu la Epechesuti. Kwenye kipindi cha leo niko na Senior Grand Matuta. Kazi yetu sisi ni kukupatia chakula cha mwili. Ungana nasi kwenye hii podcast ya leo, na leo tunataka tujue kuu na asili ya mtu mweusi, Mungu jua, Sun Gods. Sasa twende tukaliangalie hili la leo, ungana nasi. Hotepu mwana wa Afrika, mwana wa Alkebulan, mwana wa ngozi na bara jeusi. Lakini sasa tunajua kwamba Afrika sio jina letu. Hii walilitengeneza wakaita Afrika, maana yake gari la bure. Ziko harakati ambazo tunakupelekea kuirudisha Alkebulan kwenye jina. Tunaweza tukaita Alkebulan, tunaweza tukaita Kush continent, maana yake miungu watu na bara.
Au
Sasa ninaye African Prince Chionda anayefuata. Mimi Grandmaster Sure, mkombozi wa fikra barani Afrika. Sasa Chionda,
Master Matuta.
tunataka tuanzie hapa ambako tunaona mgawanyiko wa bara la Afrika, namna walivyoanza kuligawanya, lakini ukiacha kugawanya ramani hii ya hizi nchi 50 na kitu za Afrika, sijui sasa hivi zimefika ngapi?
54.
54 za Afrika, kuligawanywa kwa namna gani? Kongo ikawa Kongo, Sudani ikawa Sudani, Tanzania ikawa Tanzania, Kenya ikawa Kenya.
Majina mapya.
Majina mapya ambayo tulipewa. Tulianzaje kugawanywa gawanywa hapa na kuwekewa mipaka? Na waliotuwekea mipaka walikuwa na makusudi gani kutuwekea mipaka kwamba nyinyi ni Kenya, hawa ni Watanzania? Na kabla ya yote ramani yetu ilikuwa.
Grand Matuta, asante sana. Afrika ni bara kubwa sana, ila wazungu wakaamua kulisqueeze. Kwanza, jambo baya kabisa, uvamizi tofauti kwa period tofauti, wa namna tofauti, watawala tofauti walivamia bara la Afrika. Tukianza kama tunavyosema, walianza wa Hyksos, wakavamia Kemeti, wakakaa, wakaja kutimuliwa na Ahmose 1600 hadi 1500, wa Hyksos wakakimbizwa, wakaja Wagiriki kaa wakabeba vyao na wakatoa jina lao wakakimbizwa. Wakaja Warumi wakakaa nao wanakimbizana wenyewe wageni kwa wageni, lakini mbaya zaidi ilianza 1883 hadi 1884. Anaitwa jenerali wa Kijerumani von Bismarck alipoamua kuitisha mkutano wa Berlin, wanaita Scramble for Africa. Afrika ilikuwa haina nchi inaitwa Tanganyika wala Tanzania. Afrika ilikuwa inajulikana kwa majina ya asili kama vile Kush, Nubia na Ethiopia pamoja na Kemet. Haya ndio majina maarufu kabisa ya Afrika. Afrika Kusini wakaja kupewa Maboas wa Uholanzi ambao ni ndugu zake na Mjerumani. Congo Great Country wakapewa Wabelgiji, Belgium chini ya Leopold the Second aliua Wakongo milioni 18, akawakata mikono milioni 10, akawaua wengine kwa njaa, akabeba mali za Kongo. Kongo ikawa free state ya King Leopold. Tanzania tukakaliwa na mtu anaitwa Mjerumani huyo huyo hadi pale alipofeli kwenye vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, nchi akakabidhiwa mkoloni mwingine Mwingereza. Kwa hiyo sisi wa Afrika tumepitia maswaibu mengi, tumegawanywa kwa staili tofauti. Kwa hiyo divide and conquer, wagawanye watawale. Sisi ndio walichokifanya kutugawanya wa Afrika. Wanakuja leo wanakata pale, wanapata matuta pale kwenye kamera pale, Wale wa kule wanakuwa taifa lingine, mimi na wewe tunakuwa taifa lingine.
Gawanyiko.
Alafu mimi na wale tunatengeneza uadui, hatupendani. Naanza kupewa bunduki, mimi nitapewa bunduki na wale watapewa bunduki. Uana wenyewe kwa wenyewe. Ili mradi sisi tunauana, wao wanakuja kukaa nyuma yetu. Wafukua mizigo, wanasafirisha na pitia mlango wa nyuma. Ninyi huku mnaendelea kutwangana bila huruma, mnatoana sadaka kwa miungu yao ya kidrako, wao wanaendelea kuwa matajiri. Hii ndio sosi kubwa Bwana Matuta.
Sisi na taifa jirani kama Kenya
Yote ilikuwa moja, tulikuwa tunakula pamoja, uchifu wetu unafanana, viongozi wetu wanafanana, airlines tulikuwa tunabadilishana, huyu anakwenda kula, hakuna kitu inaitwa passport, hakuna pesa inaitwa shilingi ya Kenya, shilingi ya Tanzania. Wote tulikuwa tunaishi kwa maisha yanaitwa barter trade. Wewe unaniletea mahindi, mimi nakupa dhahabu. Wewe unachukua dhahabu, mimi unanipa binti yako naoa. Lakini sasa hivi hali imebadilika kwa sababu wametuua nguvu.
na Uganda tunaona pia Waafrika wengi especially wetu ambazo bado zina Kenya, na hali imetengenezwa bado inaendelea, hali ya ukabila. Sasa tumeona hawa wakoloni wameshaziacha nchi za Afrika, bado baadhi ya nchi za Afrika zina matabaka ya ukabila. Hii ni bado tuna element hizi za hao watu hao wakoloni, au ni mipango yetu tu wenyewe tumeamua tuendelee na hali ya kubaguana kwa ukabila?
Mkoloni hajaondoka bado. Mkoloni amewapa viongozi wale wenye choyo na roho mbaya wa binafsi, wapa madaraka, lakini wakiwa under watch, wakiwa wanawaangalia na wakipokea maagizo kutoka kwao. Ila kiongozi ukitaka kugeuka na kukiuka kidogo kutokana na mipango masharti mnaogeana, lazima watakuita vurugu.
Nataka kuniambia kwamba mpango wa mkoloni kutawala hawa watu weupe bado wanatutawala, si ndio?
Yes, watu weupe bado watutawala, sisi hatuko huru, sisi tuko kwenye pochi yao. Anakutoa mfukoni upate hewa kidogo, na unachungulia hivi, alafu anakurudisha.
Maana yake tumetoka kwenye utawala wa kimabavu wa kutumia bunduki, sasa tuko kwenye utawala mwingine ambao sasa hivi wanaita silence killer, wanatuua taratibu.
Ndio mwingine, neocolonialism, silence kill. Kimya kimya mnacheka nao, mnakula nao mezani, wanajiita so called mabalozi, ambassador. Hawa sio mabalozi, naongea kila siku, hawa ni majasusi wa Ulaya na Amerika.
Wanaleta kondomu, wanawambia mchukue gesi,
Kondomu juzi nimesoma kwamba kondomu ina ukitumia kwa mwaka mzima unaweza kwa galoni ya lita 2.5 ya mafuta yenye sumu ya kwenda kuua nguvu za uzazi kwa mtu mweusi. Kondomu ni hatari, ndani yenyewe ina virus ya ukimwi, virus za AIDS zimo ndani yake.
wanaleta vyandarua, wanachukua gesi ya Mtwara, wanabadilishana bangi na viwanja.
Wanachukua gesi Mtwara, bangi na viwanja. Hii ndio shida ya wazungu.
Bwana, hizo ni kodi kutoka kwa Chiunda mwana wa Afrika. Nasema hivi, ya kwetu tutavirudisha. Lakini umejifunza nini? Kumbe bado watu weupe hawajatoka, wamebadilisha mfumo. Ukoloni bado upo. Mfumo uliobadilika ni kutoka kushika bunduki kuamrisha. Sasa wameingia kwenye mfumo mpya, silence killer. Wanatuua taratibu, watatuua kwa vinywaji, watatuua kwa vyakula, watatuua kwa shindano na vidonge, conventional medicine, na watatuua kwa fikira.
Sindano
Amka mwana wa Afrika, kinachohitajika ni kuamka kwa fikira, kuyakataa haya, kuuliza hichi wanachokifanya. Bwana, bado tuko kule, bado tupo, si koloni mamboleo. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa kisasa, wanatuletea vyandarua, wanaleta kondomu, wanachukua dhahabu. Kwa mpango bado uko pale pale. Waliacha kutumia bunduki na kutuamrisha toro, sasa Mpango huu unajua unaitwa silence killer, mauaji ya taratibu ya kimya kimya, huku ukiwa unachekelea ya hichi, lakini ndani ya hicho walichokuletea kuna mpango maalum.
Unakufa chini.
Nini kinahitajika Mwafrika? Kana nasi wakombozi wa fikra barani Afrika. Nini kinachohitajika? Mapinduzi yetu sisi sio ya bunduki, mapinduzi yetu ni ya fikra. Kwa fikra yako toka hapo ulipo, sikilize haya tutakayokupatia, mengine yatakuwa sahihi, machache sana ulimi unateleza. Tufuatilie mwana wa mkombozi wa Afrika yetu na podcast hii kana kwenye platform mbalimbali, TikTok, Instagram, Facebook na kwenye hii channel yetu ya YouTube.